Kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania, Wilbrod Mutafungwa, amesema ni marufuku kwa watoto wenye umri wa miaka 9 kushuka chini kupanda usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Kamanda Mutafungwa amesema hayo leo Dar es Salaam wakati wa ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi, ambapo pia amezuia abiria zaidi ya mmoja kupanda usafiri wa pikipiki maarufu kama mishikaki. Naitwa Mika Ndaba.
Ndio maana serikali kwa ujumla iko katika hatua za kukamilisha utaratibu wa kuwa na mitambo ya kisasa ya ukaguzi wa magari, yani vehicle inspection plants. Iko katika hatua mbalimbali ambapo tutakwenda kuwa na vifaa vya kisasa na bora kwa ajili ya ukaguzi wa magari haya. Lakini sambamba na jitihada hizo, ukaguzi kwa kutumia vifaa tulivyo navyo, lakini kwa kutumia macho, kwa kadri ambavyo wamefundishwa wakaguzi wa magari, tukishirikiana na wadau wengine ambao tayari wana vifaa vikubwa, ndio unaoendelea hapa nchini, ikiwepo na ukaguzi wa magari haya na magari mengine. Lakini lingine, tunaposema kwamba swala la usalama wa wanafunzi kwamba ni swala la shared responsibility kwa makundi yote niliyoyataja, niende pengine katika eneo hili la usafiri wa bodaboda, usafiri wa bajaji, kwamba mwanafunzi mwenye umri, mtoto mwenye umri wa miaka 9 kushuka chini haruhusiwi kamwe kupanda usafiri wa bodaboda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umri ule haumpi uwezo mtoto kuweza kujishika vizuri na kukaa vizuri katika ile kiti ya pikipiki. Lakini sambamba na hilo, bado sheria inakataza upakiaji wa abiria kwa njia ya mishikaki kwenye hizi pikipiki. Kwa upande wa bajaji hali kadhalika, wako abiria ambao wanaruhusiwa kukaa kwenye bajaji. Iko idadi iliyoruhusiwa, dereva na abiria wake wasiozidi watatu. Lakini imekuwepo tabia ambayo inachochewa na wasimamizi, lakini pia bahati mbaya zaidi na wazazi ambao wamezigeuza baadhi ya pikipiki, wamezigeuza baadhi ya bajaji kama usafiri rasmi wa watoto. Na kwa bahati mbaya zaidi kwenye vyombo hivyo wazazi na wasimamizi ndo wanashiriki moja kwa moja kuwajaza watoto katika vyombo hivyo wengi kupita idadi iliyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa ni kweli ni jukumu la jeshi la polisi katika kusimamia sheria, lakini tunasema bado ni jukumu letu sote, wazazi wakiwa ndio wa kwanza, kuhakikisha kwamba wanasaidia jeshi la polisi kutokuwepo kwa uvunjifu wa sheria wa wazi namna hiyo. Mzazi anatakiwa ajue usalama wa mtoto wake, mtoto apande kwenye usafiri upi kwa ajili ya usalama wake, sababu ikitokea ajali kilio kinakuwa kikubwa kwa wazazi, kwenye jamii, lakini kwenye taifa zima. Kumbe mtu aliyesababisha uzembe wa aina hiyo ni mzazi au msimamizi au mkuu wa shule fulani. Kwa hiyo ndio maana nasema swala hili ni swala la shared responsibility, tuwajibike wote kwa pamoja.